Hi guys, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Ni siku nyingine tena leo tunakutana na leo nitazungumzia kuhusiana na dawa yangu ya kupunguza kitambi. Najua maendeleo mnaendelea kuyaona, hadi nimekuwa na shika shepu hatari hatari. Kwa hiyo dawa yetu nzuri ya kupunguza tumbo bado inapatikana. Unaweza ukaona nimevaa suruali na kakibode nimechomekea, kamekaa poa sana, unaweza ukaniona. Hivi ndivyo tumbo unaweza ukaona linavyoonekana, yaani liko so kubwa, pako vizuri, na nimevaa high waist, na maana kiuno hiki, ila nimevalia tumboni, bado suruali imekaa vizuri sana. Kwa hiyo kama unahitaji kupunguza tumbo, dawa yetu nzuri ni asili kabisa. Sawa, ni chungu kidogo, lakini ambacho anakifanya mimi nakuwa na asali pembeni. Ninapomaliza tu kunywa naanza kulamba asali zeni inatoka. Mchana the same nakuwa na asali yangu kule dukani, nadhani nishaonyesha ile ninayofanyia video ile ya recipe. Nikishamaliza kunywa dawa yangu na lamba, nakaa kama dakika 10 nenda kutafuta lunch. Kwa hivyo ndivyo ninavyofanya na hivyo ndivyo ninavyotumia dawa yangu nzuri ya kupunguza tumbo. Dawa hii ni nzuri ukifanya, haina haja ya kufanya mazoezi jamani. Dawa unakunywa, dawa nzuri sana, inasaidia kupunguza tumbo lako, unakuwa na muonekano mzuri. Unaweza ukaniona kama ni mama wawili, mama wa watoto wawili, lakini unaweza ukaniona tumbo, yaani mtu ukikutana naye hawezi jua kama una mtoto, katumbo ni kadogo, unaweza ukaona. Kwa hivyo ndivyo nilivyotaka niwaoneshe leo, na sasa hivi natoka kuelekea kazini. Kwa hiyo nione kipindi kinachofuata ambacho kitakuwa ni cha asili, nitakituma mida ya saa 7, lakini kwa sasa ndo natoka na ndio video nimefanya, nione kipindi kinachofuata. Lakini kama unanipenda na unataka kunisupport, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, comment. Comment yako itanisaidia kujua ni kipi nirekebishe na ni kipi nifanye. Na kuhusu ushauri wa biashara nishasema ni bure, unanitafuta na kushauri kuhusu biashara ni bure kabisa. Lakini pia usipitwe na fursa za dada Neema mwenye fursa zake. Nina fursa za kwanza ukiwa wakala wa bidhaa zangu, una uwezo wa kwanza na mtaji mdogo na ukaja kupata mtaji mkubwa, maana kila kopo lina faida kama ya shilingi 7,000 na faida ya chini kabisa kwa kila kopo ni shilingi 5,000. Kwa hiyo utakapouza bidhaa zangu pia utapata faida, lakini pia utasaidiwa kutangaziwa biashara ambayo utakuwa nayo. Lakini pia nina vijora, nauza vijora jumla na rejareja. Vijora ni vizuri, virefu, havipauki, havitoi upele, ni vizuri sana vijora kutoka Mombasa. Kwa hiyo mtakaohitaji pia vijora vinapatikana, jumla ni shilingi 13,000 kuanzia pisi tano, yani 65,000 tu unaanza kumiliki biashara yako. Kwa hiyo nawakaribishe sana kwenye fursa za dada Neema, lakini pia ninawapenda sana. Thanks for the support, thanks for the love. Nione kipindi kinachofuata. Bye.